Minyororo usiku ule, Paulo na Sila hawakuogopa, wakapaza sauti kumtukuza Bwana, tumaini kwa wokovu wao. Anataka uimbe nyimbo za sifa, dhoruba inapovuma, shida zikilemea. Anataka upaze sauti yako katika nyakati ngumu, uimbe, ndivyo Bwana apendavyo. Bwana anatuhitaji tufanye kazi, tupeleke neno wote wasikie, na tupaze sauti kumtangaza Bwana. Yesu ndiye tumaini letu. Anataka uimbe nyimbo za sifa, dhoruba inapovuma, shida zikilemea. Anataka upaze sauti yako katika nyakati ngumu, uimbe, ndivyo Bwana apendavyo. Anataka uimbe nyimbo za sifa, dhoruba inapovuma, shida zikilemea. Anataka upaze sauti yako katika nyakati ngumu, uimbe, ndivyo Bwana apendavyo.
Katika siku hizi 10 tuna mfululizo wa masomo yenye kichwa "Bali wewe usalipo". Bali wewe usalipo. Kwa hiyo kwa kweli katika siku 10 hizi tumekusudia kufanya maombi zaidi kuliko hotuba. Tumekusudia hotuba ziwe fupi, lakini maombi yawe mengi. Hata hivyo, kwa sababu tumeshaomba tayari, katika asubuhi ya leo tutakuwa na hotuba fupi kutoka katika kitabu cha Samuel, Samuel wa kwanza, sura ya kwanza. Bali wewe usalipo uwe na subira, uwe na subira. Leo uwe na subira. Kungojea sio kitu cha kufurahisha sana. Ni nani anayependa kusubiri nje ya ofisi ya daktari kwa muda mrefu, au katika kituo cha basi ama airport kwa muda mrefu kabla ya kuendelea na safari? Biblia ina visa vingi vya watu waliosubiri. Ibrahim alisubiri. Musa alingoja kwa miaka 40.
Fungwa kwa miaka kadhaa. Wote walijifunza somo hili la kusubiri. Kusubiri si jambo la jepesi, si jambo rahisi, linataka uvumilivu. Mathalan, Musa aliwahi kufunuliwa ya kwamba atakuwa kiongozi wa wana wa Israeli na atafanya jambo kubwa. Alipotimiza umri wake miaka 40, akadhani muda umefika, akatoka kwenda kuwaokoa Israeli. Alipokwenda kuwaokoa Israeli, akatumia ujanja wake na umahiri wake na ustadi wake, maana alikuwa amejifunza katika vyuo vikuu vya Misri kwa miaka mingi, takriban miaka 40. Tangu utoto wake ameishi pale kwa Farao na akasoma katika vyuo vikuu vya Farao, maana aliandaliwa kuwa mtawala. Alikuwa amesoma uongozi, lakini alikuwa mwanavita, alikuwa mjeshi, alikuwa komando, lakini inaaminika wakati fulani aliwahi kuongoza jeshi wakati wa vita. Kwa hivyo alikuwa kiongozi wa vita. Alikuwa amesoma diplomasia, alikuwa amesoma lugha, alikuwa amesoma historia, alisoma elimu pana. Ndio maana Mungu anamtumia kuandika vitabu vitano vya kwanza katika Biblia. Alikuwa mtu wa historia, alikuwa mtu wa lugha, alikuwa mtu wa sayansi, alikuwa mhandisi. Alishiriki kujenga mapiramidi kule Misri. Alikuwa amesoma na kujazwa elimu katika kichwa chake. Alikuwa sasa akadhani saa imefika ya kuokoa Israeli. Akatoka siku ya kwanza, akaona mambo si shwari. Misri anamuonea Muisraeli, akamuua yule Misri, alafu akarudi ikulu tena, anaua na kuzika peke yake, alafu anarudi ikulu. Aliporudi ikulu, kesho yake akatoka akakuta Mwebrania na Mwebrania, mambo si shwari. Akamwambia, bwana, ninyi ni ndugu, inakuwaje? Wakamwambia, oho, unataka ufanye kama ile uliofanya jana. Alidhani halijulikani, kumbe hakuna unachoweza kufanya ambacho hakitajulikana. Akashtuka kwamba kumbe jamii imejua aliua akazika. Alipoua na kuzika akaondoka, alidhani hakuna anayejua. Hii ikamgharimu kwenda shule miaka 40 nyikani kule Midian. Akajifunze unyenyekevu, akajifunze kumtii Mungu, akajifunze unyenyekevu. Miaka 40 alisubiri kuongoza wana wa Israeli. Miaka 40 yuko nyikani. Miaka 40 Musa na kondoo, kondoo na Musa. Miaka 40 akawa mshamba, hata akajua kuongea na kondoo. Akiita kondoo anamuita kwa lugha yake, anaondoka upande wa miaka 40. Miaka 40 akasahau kuvaa nguo wanazovaa ikulu. Takriban miaka 40 inapoisha, ndipo anaona kichaka kinawaka moto lakini hakiteketei. Anatumwa tena kwenda kuokoa wana wa Israeli, kuwasafirisha. Anasema, nitaongeaje? Sijui hata jinsi ya kuongea, sijui jinsi ya kuongea, maana amesahau. Unajua Biblia inasema alikuwa hodari wa maneno na matendo. Alikuwa hodari katika maneno na matendo, ndivyo tunavyoambiwa katika kitabu cha Matendo sura ya 7. Alikuwa hodari, lakini saa ikafika amesahau ustadi wake na uhodari wake. Anasema siwezi kuongea, mimi siwezi kuongea, na Kimisri sijui kuongea, nimesahau. Na hajui kuvaa wanavyovaa ikulu. Amekuwa zezeta porini miaka 40. Miaka 40 alisubiri miaka 40 kuongoza wana wa Israeli ambao wataongoza miaka mingine ya 40. Miaka 40, miaka 40 alisubiri. Sifa moja ya watu wa Mungu ni kusubiri. Hata hivyo, habari njema ni hii, kila ombi litajibiwa. Kila ombi litajibiwa.
Linaweza likajibiwa haraka au lisijibiwe haraka kulingana na hekima ya Mwenyezi Mungu, kulingana na uelewa wake, kulingana na uwezo wake wa kutambua mambo. Linaweza likajibiwa haraka au likajibiwa baadaye. Linaweza likajibiwa tofauti na ulivyodhani, lakini kila ombi litajibiwa. Kwamba litajibiwaje sijui, lakini kila ombi litajibiwa. Nilikuwa nikiwaambia marafiki juzi hapa ya kwamba siku moja tulikuwa tunafanya semina pale Maswa. Wakati tu tumemaliza semina, tunaaga makutano, tulikuwa wachungaji kama watatu pale Mbarani, tulikuwa na wazee wa kanisa pale, tunataka kufanya huduma ya kuagana baada ya semina siku ile, tunataka kuagana nao. Wakati tunamaliza kuagana, wakaleta mtu wamemshika mkono huku na mkono huku, anatembea, wakamleta mpaka mimbarani, wakasema muombeeni, huyu ni mgonjwa. Ile kawaida wale watu wanaojitambua huwa wanawapeleka watu wa namna ile kwenye ofisi fulani ili tukawahudumie. Maana inaweza ikachukua muda kidogo, maana inaweza isiwe inawahusu wengine, lakini wale wakanyoka na sisi mimbarani, wakaleta mtu amemshika huku na huku, tukamwambia ana shida gani? Wakasema hawezi kuongea, hawezi kuongea. Yaani alikuwa anaongea, sasa hawezi kuongea, na wamemshika anatembea kwa shida, wakamleta mimbarani. Sasa tunafanyaje? Tunaagana au tunaomba? Tunaomba kwanza, ndio tunaomba. Basi tukaomba, wazee wa kanisa wakaomba, wachungaji wakaomba, tukamaliza maombi. Tulipomaliza maombi, yule mtu aliletwa ameshikwa, sasa hafai tena kushikwa, ni wa kubebwa. Tumefeli au tumefaulu? Tumefeli flat, maana aliletwa ameshikwa, sasa amelala chini, ni wa kubebwa. Lakini lazima tuage, lazima tumalize program, lazima tuondoke. Tukawaambia sikilize, muondoeni hapa ili tuendelee na program nyingine. Tumeshaomba na Mungu amesikia. Wakambeba, wakamtoa mimbarani. Kumbuka alikuja ameshikwa huku na huku, sasa anaondoka amebebwa, maana hana hata nguvu za kutembea. Wakambeba, wakamuingiza kanisani. Tulipomaliza programu ya kuagana, wimbo wa mwisho umeimbwa, hubiri la mwisho limefanyika, kila kitu kimemalizika. Sasa tumemaliza, tumeomba ombi la mwisho, tunateremka mimbarani, tunakutana yule binti anakuja mbele yangu, ananiambia shikamoo pastor. Yaani unaweza ukasahau kwamba yule wimbo unaomba ukaanza kukimbia, maana alikuwa haongei, sasa anaongea. Alikuwa hatembei, sasa anatembea. Marafiki zangu, Mungu anajibu ama sasa au kesho, lakini Mungu ni Mungu anayejibu. Anajibu kwa staili yake, anajibu kwa namna yake. Ninampenda Mungu, maana Mungu ni Mungu anayejibu. Ni Mungu anayejibu. Anaweza asimzuie Daniel kutupwa katika tanuru la moto. Anaweza asiuzime moto. Naweza mkaomba huu moto uzimike, kwa jina la Yesu moto uzimike, moto usizimike. Wanaombeba Daniel wapate ujasiri wa kubeba Daniel na kumtupa kwenye moto, lakini wanapomtupa kwenye moto, ameandaa mazingira ya kupoza moto na moto usifanye kazi. Alimwacha Daniel akatupwa kwenye tanuru la moto, lakini moto hakumdhuru Daniel. Waliomtupa Daniel wakaungua, Daniel akatoka yuko salama, yuko mzima. Anaweza asizuie moto, lakini hata anaweza kufanya zaidi. Wakati walipomtupa Daniel, walipokuwa wakiangalia Nebukadneza na watu wake, wakasema, je, hatukutupa watatu? Mbona tunaona watu wanne? Na yule wanne ni mfano wa mwana wa miungu. Imekuwaje tunaona wanne? Anaweza asizuie usitupwe katika tanuru la moto, lakini akaingia akawa nawe katika tanuru la moto. Huyo ndio Mungu. Anaingia anakuwa na wewe. Huyo ndio Mungu. Biblia inasema pale katika tanuru la moto hawakuwa watatu, lakini walikuwa wanne, na wanne ni mfano wa mwana wa miungu. Ndivyo wale wapagani wanavyosema. Walishindwa tu kusema, Maana hawajui habari ya Mungu wa mbinguni. Wanasema yule wa nne ni mfano wa mwana wa miungu. Kwa kweli aliyekuwa pale ni Alfa na Omega. Haleluya. Aliyekuwa pale ni yule Alfa na Omega, alikuwa ni yule mwanzo na mwisho, alikuwa ni Yesu mwenyewe. Aliingia katika tanuru akamdaka Shadraka, akamdaka Meshaki, akamdaka Abednego, akamwambia tulia. Pengine walitaka kutoka haraka, akamwambia tulia kidogo, usiharakishe, na haraka sana, nataka mnaende wapi? Nataka watu wajue ya kwamba ninyi mnaweza kukaa ndani ya moto. Tulieni kidogo, maana mkitoka haraka watadhani hamkufika. Wakapiga stori mbili tatu pale katikati ya moto, pengine hata wakafungua darasa la shule ya Sabato, mjadala, wakaanza mjadala kwamba hivi huyu Nebukadneza alidhani kwamba ametuweza hivi. Wakajadili kidogo, wakaongea, wakasema Mungu wetu ni mkubwa. Na Yesu akasema wakati anataka kuwatupa, niliona hii situmi malaika, nashuka mwenyewe. Pengine wamejadili ni mawazo nayoyapata mimi mwenyewe, lakini nadhani ni holy imagination. Wako katikati ya moto wanaongea, na yeye anawaambia hivi, alidhani ametumaliza. Niliona kwamba hii hamtaweza, na niliona nikituma malaika atachelewa, kwa hivyo niliona nije mimi mwenyewe na ndio maana nilikuja haraka, nilitangulia kabla hamjafika ili niweze kuwadaka. Kumbe Yesu pia anaweza ugolikipa, anaweza kudaka. Yesu akawadaka, maana wakianguka watavunjika. Yesu akawadaka, alafu akaongea nao mambo mawili matatu, wakaongea mambo mawili matatu katikati ya moto. Tunapaswa kunyenyekea, kuwasilisha mahitaji yetu, lakini kuwasilisha mahitaji yetu wazi wazi, kumwambia Mungu tunachokitaka. Nadhani jana ndio tuliongea tukasema, mwambie Mungu shida yako, itamke. Yuko yule kipofu alisema, mwana wa Daudi, unirehemu. Unirehemu, sawa, ni jambo zuri, lakini mbona la jumla sana hilo? Ndipo akaambiwa nikufanyie nini? Akasema nipate kuona. Mwambie Mungu mahitaji yako wazi wazi, mwambie wazi wazi, ndipo akikubariki utakumbuka ya kwamba nilimuomba jambo hili alinibariki. Ikiwa hujui unachotaka akufanyie, hata akikufanyia hujui kwamba amekufanyia. Ni kama mtu anayeenda na hajui anaenda wapi. Popote atakapofika atakuwa amefika, maana hujui unaenda wapi. Ni lazima uwe na kifiko, ni lazima uwe na mahali unapoelekea, ndipo utasema unajua, nilikuwa sijafika, nilikuwa bado kilomita 2 kufika. Maana unajua unakoelekea. Katika kuomba, omba wazi wazi. Mungu anataka kusikia hitaji lako. Kariri, eleza jinsi unavyokiri ya kwamba wewe ni tegemezi, unamtegemea. Natamka kile unachokitaka na yeye atakufanyia. Jibu lake ni bora. Jibu lake ni bora. Sasa stori hii ambayo nataka kushirikiana nawe ni stori ya mtu mmoja anaitwa Elkana. Inapatikana katika Samuel. Ni kisa cha kweli na nimedhani tushirikiane hadithi hii ya kweli katika kitabu cha Samuel, kitabu cha kwanza cha Samuel sura ya kwanza. Nitasoma mafungu mawili matatu pale, pengine mafungu 6 hivi. Mstari wa kwanza unasema, palikuwa na mtu mmoja wa Rama, Msufi, wa nchi ya milima milima ya Efraimu. Jina lake aliitwa Elkana mwana wa Yerohamu, mwana wa Elihu, mwana wa Tohu, mwana wa Sufu Mwefraimu. Naye alikuwa na wake wawili, jina lake mmoja aliitwa Hana na jina lake wa pili aliitwa Penina. Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini mara nyingi unapokutana na neno lakini, kuna jambo linalokwenda tofauti. Anasema lakini Hana hakuwa na watoto. Na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kumwabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Ingawa huyu mtu alikuwa na wake wawili, kuna jambo la kujifunza kwake. Maana wako watu akishaona mtu ana wake wawili ameshafuta. Maana ni tabia ya kishamba kuwa na wake wawili. Kwa kweli tabia ya kishamba na ya zamani ya watu waliokuwa hawajui, wanaoa wake wengi wengi.
Tabia ya kishamba sana. Nadhani hapa hakuna mwenye wake wawili. Tabia ya zamani ya kishamba ya watu ambao walikuwa wanaoaoa kila saa. Huyu baba alikuwa na wake wawili, lakini jambo fulani najifunza kwake. Biblia inasema alikuwa akienda ibada mwaka baada ya mwaka, yeye na wake zake. Lakini jambo moja liko pale, Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Mstari wa 6, ila mwenzake humchokoza sana hata kumsikitisha. Kwa nini? Kwa sababu Bwana alikuwa amefunga tumbo. Huyu mwanamke mwingine kazi yake ilikuwa ni kumsikitisha na kumhuzunisha na kumsuta. Ni afadhali usutwe na mtu wa kiume kuliko kusutwa na mwanamke. Yaani kuna namna wanaelewa jinsi ya kusuta. Yaani kuna ile namna wanakueleza. Yaani ndivyo hilo jambo la kawaida, lakini mzee wa kanisa usiombe kusutwa na mwanamke. Yaani mwanamke akiamua kukusuta unaweza kukimbia huko. Anaweza akashika sketi yake hapa chini kidogo hivi akakwambia ndio ndio ndio, hivi wewe ni mwanaume, mbele wanaume, mwanaume. Mpaka akasema, labda mimi kweli sio mwanaume. Maana sasa mbona wewe umeniambia mimi sio mwanaume? Yaani wanawake hapa, huyu mama alikuwa Penina, kazi yake ni kumsuta Hana. Kwa nini? Kwa sababu Hana hana mtoto. Sasa kuna majanga mawili matatu hapo, pengine sitatumia muda sana kuyasoma, lakini angalia, kuna majanga mawili matatu tunayoyaona hapa. Biblia inaeleza, inasema ya kwamba kule mstari wa 6, ila mwenzake alimchokoza sana, sio tu kumchokoza sana, hata kumsikitisha. Kwa nini? Kwa sababu Bwana alikuwa amefunga tumbo. Sasa kuna majanga mawili. Janga la kwanza ni Penina. Ni kweli huyu mwanamke hana mtoto, labda hilo ndio janga kubwa zaidi, lakini janga la pili ni huyu Penina, maana anamchokoza. Lakini janga namba 3, Biblia inasema Bwana alikuwa amefunga tumbo lake. Sio mchawi, lakini Bwana amefunga tumbo. Huyu Penina, huyu Hana alikuwa na matatizo mengi. La kwanza, hana mwana. La pili, Bwana naye amefunga tumbo. Bwana akifunga tumbo unafanya? Ikiwa ni Bwana aliyefunga mibaraka unafanya? Unasikiza waimbaji walioimba hapa vizuri, wakiimba ya kwamba Bwana atubariki. Hivi Bwana akionekana kana kwamba ndiye aliyefunga mbaraka unafanya? Hili kwa tatizo. Lakini matatizo ya Hana yalikuwa ni mengi. Mmoja nimesema hana mwana. La pili anachokozwa na Penina. La tatu, Bwana amefunga tumbo. Eli naye, Eli kuhani, Pastor Eli, maana nimwite pastor leo, mchungaji Eli au mzee wa kanisa aitwaye Eli yuko hekaluni. Hana anakuja kuomba, anaomba na kumlilia Mungu. Mchungaji anamwambia hata lini utaendelea kuwa mlevi? Mchungaji amemwelewa Hana? Mchungaji ameelewa Hana? Amemwelewa Hana? Hamuelewi Hana. Hana anaomba, anaomba kimoyomoyo, midomo yake inaonekana kama anatamka, lakini anaomba kimoyomoyo. Mchungaji naye hamuelewi. Mchungaji asipokuelewa unafanya? Mchungaji naye hakuelewa. Mume wake naye hakumuelewa, maana kuna saa alijimwamba fai yule mwanaume, akamwambia, je, mimi si bora kuliko watoto 10? Wewe ni bora kuliko watoto. Wewe mume ni mume, mtoto ni mtoto. Sasa anamwambia, kwa nini unasikitika? Mimi si bora kuliko watoto? Mume naye hamuelewi. Unajua kuna siku zinakuwa mbaya.
Kuna siku zinakuwa mbaya, kila mahali hueleweki. Yuko yule baba ambaye alikuwa ni anaenda kanisani mara moja moja, lakini siku hii simu yake ikamisbehave, ikapiga kelele. Simu yake ilipopiga kelele kanisani, mchungaji akasema, nani huyu anayesumbua kanisa? Nani huyu asiye na kichwa kwenye kanisa? Akapambana kutoka haraka, maana unajua sana simu ikiamua kupiga kelele hata ukizima haizimiki. Sijui nini kinatokea. Yaani unajaribu kuzima imekataa, imegoma. Yaani sisi unazima siku zote hapa imekataa. Siku hii inakuwa mbaya kabisa. Hata ukipiga chini inaweza ikapasuka na inaendelea kupiga kelele. Kuna siku baba akapigiwa kelele na mchungaji, akakimbia akaenda nyumbani. Alipoenda nyumbani, mke wake alipofika akamwambia, leo umeniaibisha sana kanisani leo. Mke naye akamwambia amemwaibisha. Mchungaji amemkataa, mke amemkataa. Yule bwana akasema ngoja niende baa kidogo. Akaenda baa. Si mlevi, hajazoelea ulevi, lakini akaagizia bia moja ikawekwa kwenye meza ili aendelee kusoma gazeti wakati ile bia iko pale. Lakini kwa namna fulani, si mlevi aliyezoea, akagusa ile bia ikaanguka chini. Kanisani amefukuzwa. Baa amepasua chupa. Kuna siku mbaya. Sasa chupa imepasuka. Sasa ilipoanguka chini na kupasuka, haraka mhudumu akaja. Akamwambia sorry, sorry. Unajua wale mapambei wale ambao wa uvaaji yao walivyo na nini. Akamfuata haraka akamwambia, oh, pole pole pole. Akaleta tishu bia nyingine imemwagikia kwenye suruali. Akamwambia pole pole, anakuosha kwenye suruali, pole pole pole. Oh, sorry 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 sorry. Oh, mteja pole, mteja pole. Anatabasamu, tabasamu ile baba sio ya kulazimisha. Laiti yule dada angebatizwa akawa shemasi kanisani, akakaribisha watu na ile tabasamu. Ngoja nikwambie, wakati anatulizwa pale, ndipo meneja naye ameona kule kaunta, akauliza nini inatokea? Akasema mteja, chupa imeanguka, imepasuka na imemwagikia na mteja. Akamwambia oh, huyu ni mteja wetu, nafikiri wa mara ya kwanza, mpatie bia ya ofa, mpatie bia ya ofa. Akapewa bia ya ofa. Mpaka ninapoongea mchana wa leo, yule bwana bado yuko baa, amekaa kwenye kastuli karefu anakunywa pombe, hajarudi kanisani. Maana pale amekaribishwa, maana pale ameona marafiki zake, pale amekubalika. Bado mpaka ninapoongea saa hii yuko baa, anaendelea kuwa baa pale. Na kuna siku moja nilipita, simjui vizuri maana sijamuona uso, nikapita kwa nyuma, nikaona mtu amekaa baa, lakini amevaa t-shirt huku nyuma imechoka, imeandikwa maneno ya Mungu. Sijui ndio yeye. Yuko baba. Huyu mama alikuwa amekataliwa na kila mtu. Mungu hajampa mwana. Penina anamsuta. Mume anamwambia mimi si bora kuliko. Biblia inasema huyu mwanamke alichofanya, hebu nisome mstari wa 10 na mstari wa 10 pale. Anasema na huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana, akalia sana. Akamwomba Bwana, akalia sana. Na anapoandika Bwana kwa herufi kubwa zote, anaongea habari ya Jehova. Akamwomba Bwana, akamwomba Jehova. Unajua Waebrania zamani hawakutamka Mungu kwa wakitaka kusema Jehova, walitulia kidogo, wakaenda wakajifunika vichwa vyao. Walipokuja hawakutamka bado Jehova, wakasema El Shaddai, wakasema Elohim. Walikwepa kutamka Elohim, wakasema El Shaddai, Mungu mtoaji. Wakamuita majina mengine, ndiyo inatafsiriwa hapa Bwana. Akamwomba Bwana, yani Elohim, yani Yahwe. Yahwe hakutamkwa. Ilikuwa ni afadhali waseme Elohim, lakini sio kusema Yahwe. Hapa anatafsiri kwa herufi kubwa, badala ya kuandika Jehova anaandika Bwana. Akalia sana, akaweka nadhiri akasema, Ee Bwana, Majeshi, ikiwa wewe utaangalia teso la mtumishi na mjakazi wako na kumkumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikilia kichwani mwake. Hapa hili ni ombi. Anamwambia Bwana, nipe mtoto. Ukinipa mtoto nitakupa huyu mtoto. Sasa hii ndio siri ya ushindi wa huyu mama. Anamwambia nipe mtoto, ukinipa mtoto nitakumrejesha hekaluni. Anaongea nini huyu? Anaongea nini huyu mama? Anasema ninahitaji la mtoto, lakini ukinipa mtoto nitamtunza na kumrejesha hekaluni. Sasa kumbe Mungu naye alikuwa anataka mtumishi. Hitaji la Mungu na hitaji la Hana yakakutana. Hana anataka mtoto ili asiringiwe ringiwe, ili asisutwe. Hana anataka mtoto, Mungu naye anataka mtoto. Hitaji lako na hitaji la Mungu vikikutana, umepata. Hitaji lako likikutana na hitaji la Mungu, ikiwa unataka upate fedha ubariki kazi ya Mungu, umepata. Hitaji lake, ikiwa unataka elimu, elimu iwe baraka kwako, umepata. Hitaji la Hana na hitaji la Mungu yakakutana. Mungu anataka mtoto atakayekuwa mtumishi. Mungu anahitaji mtumishi mwaminifu, maana Eli yuko hekaluni, ni kuhani, lakini si unajua Eli alikuwa anasinzia sinzia kule hekaluni. Eli yuko hekaluni anasinzia sinzia. Kwa kweli ndiye atakayemfunza huyu mtoto pia atakapoletwa. Kwa kweli mafundisho yake ni mazuri, lakini Eli mwenyewe amejichokea chokea, anasinzia sinzia, haelewi anachotakiwa kufanya. Mungu anataka mtoto, Mungu anataka mtumishi. Mama naye anataka mtumishi. Eli amejichokea chokea na uzee wake ni kusinzia sinzia, anaamka, anasinzia kidogo, anaamka, anasinzia kidogo, anaamka. Eli haelewi kinachoendelea. Eli kumekuwa na giza hekaluni. Eli yuko pale, lakini watoto wake wanafanya malaya. Eli hajui. Eli yuko tu pale hekaluni. Eli mambo yanaharibika. Eli haelewi. Mungu anataka mtumishi hekaluni. Mwanamke naye anataka mtoto, naye anasema ukinipa mtoto nitakurudishia. Mungu alikuwa kama vile amenyamaza kwa Penina. Eli hamuelewi, lakini mambo yakabadilika, mambo yakabadilika, mambo yakabadilika. Mstari wa 19, mstari wa 19, mstari wa 19. Maana huyu mama anasema unikumbuke, unikumbuke. Labda nianzie nyuma hapa, nianzie nyuma hapa kwenye mstari wa 11. Mstari wa 11 umesema, akaweka nadhiri akasema, Ee Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaangalia teso la mtu mjakazi wako na kunikumbuka, na kunikumbuka, usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto. Anamwambia nikumbuke. Mstari wa 19, wakaondoka asubuhi mapema wakasali mbele za Bwana, kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao. Na huko Rama, Elkana akamjua mkewe Hana, naye Bwana akafanyaje? Waliofungua Biblia, akafanyaje? Naye Bwana akafanyaje? Akamkumbuka. Mstari wa 19, ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, akamwita jina lake Samuel, akasema, kwa kuwa nimemwomba Bwana. Anasema unikumbuke, na Bwana akamkumbuka. Alimwambia Bwana unikumbuke. Hana ingawa alikuwa hana mtoto, Biblia inasema aliendelea kutoa kwenda ibada, aliendelea kusubiri, aliendelea kutoa sadaka, aliendelea kuomba, aliendelea kumtukuza Mungu. Hana mtoto ndio, lakini aliendelea kwenda ibada, aliendelea kutoa sadaka, kana kwamba mambo yake hayajaenda vizuri, lakini Mpenzi, tumeitwa kujua mapenzi ya Mungu. Kwa kadiri unavyojua Mungu zaidi, ndivyo unavyomwamini zaidi. Mungu anajua wakati ujao kuliko wewe. Mungu yuko tayari kukufanyia. Jifunze hata katika nyakati zilizo ngumu za majaribu. Mungu akusaidie kukua na kujifunza kupitia katika changamoto. Penina, wakati mwingine tunamhitaji Penina katika maisha. Yaani Penina yeye ni msutaji. Kuna saa tunataka watu wa namna hiyo, akusute kidogo. Asante kwa ajili ya Penina, maana Hana anakomaa kidogo kwa sababu ya Penina, anamsuta. Kuna nyakati tunawahitaji wakina Penina katika maisha. Kuna wakati tunahitaji changamoto, na changamoto hizo zitufundishe kwenda karibu na Mungu, zitufundishe kusubiri. Ibrahim alisubiri, alijifunza kusubiri. Musa alijifunza kusubiri. Sara alijifunza kusubiri. Yusufu alijifunza kusubiri. Nuhu alijifunza kusubiri. Hata ndani ya safina alijifunza kusubiri. Ombi la Hana, unikumbuke. Bwana akamkumbuka. Mchana leo, pengine maombi yako yakatumia muda mrefu kabla ya kujibiwa, pengine yakajibiwa haraka. Mzee mmoja, pengine hata wajukuu zake wanaweza kwa sehemu mbalimbali. Mzee mmoja alikuwa akiitwa Mchungaji Joel Nathan. Huyu mchungaji alikuwa mchungaji ambaye aliwahi kuchunga mtaa wa Chome kule sana. Na nyakati hizo, sijui kama kisa hicho kimeandikwa mahali, lakini mimi nilikisikia kwa walionihadithia. Niliwahi kumuona nikiwa mdogo huyo mzee mara moja hivi. Alikuwa anapeleka sadaka field Suji kwa miguu, kutoka Chome kwenda Suji. Unapanda milima, unapanda milima, unashuka milima, unapanda milima mpaka unafika huko. Vibaka fulani wakagundua kwamba mchungaji anapeleka sadaka transfer. Zamani zile hakuna teknolojia ya leo. Kwa hivyo sadaka ya makanisa yake anaipeleka field yeye mwenyewe. Waizi fulani wakajipanga porini, wakasema mzee akija hapa tuchukue ule mfuko. Haikuwa ngumu, maana hata hivyo alikuwa ni mzee. Alipofika maeneo yale, wako vijana wawili wakampiga ngwala mzee, wakachukua mfuko wakakimbia. Walipokimbia akiwa chini pale, akaomba maombi kwa Mungu, akamwambia Mungu, watengue miguu wasiende mbali. Akasema amin. Kuna nyakati za kuomba maombi marefu, nyakati za ajali sio za maombi marefu. Akasema Mungu, watengue miguu wasiende mbali. Akasema amin. Akawa yuko chini pale na ugulia mguu pale, maana amepatwa ngwala, yuko chini pale. Kidogo wapita njia wakaa. Wapita njia wakakuja kwa mzee, vipi? Akasema kuna vijana wameninyang'anya mfuko wenye sadaka. Akasema wako wapi? Akasema watakuwa tu mahali fulani hapa, maana hawawezi kwenda mbali kwa sababu nimemwambia Mungu awatengue miguu yao. Aliamini yule pasa ya kwamba hawaendi, maana nimeomba, nimemwambia Mungu awatengue miguu. Kwa hiyo watakuwa tu mahali fulani hapa. Wale vijana waliokuja waliokuta pale wakazunguka kidogo kuangalia, hawakufika hata mita 10, kama mita 20 hivi, wakawakuta wale jamaa wako chini wote wawili, wakawaambia nini? Wakasema shika, shika, shika mfuko wa mchungaji, shika mfuko wa mchungaji. Akachukua ule mfuko, ile sadaka ikarudi ili iende mahali pake. Yule mzee alimwamini Mungu, alimwamini Mungu. Wako wapi wanaume na wanawake watakaoweka imani zao kwa Mungu na sio kwa wanadamu? Wako wapi watakaoweka imani zao kwa Mungu na sio kwa wanadamu? Watakaokimbilia kwa Mungu na sio kwa wanadamu. Tuna watu leo ambao imani zao ziko kwa wanadamu. Yule mzee aliamini na aliomba ombi fupi. Mwisho wanapokuja nawaambia watakuwa tu hapa around, kwa sababu nilimwambia Mungu Awatengue miguu. Yaani Mungu ndiye awatengue. Na wako wawili. Kumbuka hata kama ni mmoja, si angekuwa mmoja ndio kama ni bahati mbaya. Mmoja, wote vijana wawili wanakutwa wamelala chini. Wanasema chukua, chukua, chukua sadaka ya mchungaji, hatutaki kusema maneno mengi. Chukua, chukua sadaka ya mchungaji. Mlipataje? Mlifikaje hapa? Hiyo sio swali lao. Mzee alikuwa na imani kwamba Mungu atamsikia. Hana anamwambia Mungu, unikumbuke. Mchana leo sijui haja ya moyo wako, lakini Bwana akukumbuke. Sijui tabu yako, sijui agenda yako, sijui jambo lako ulilo nalo moyoni, lakini Bwana akukumbuke. Na Biblia inamaliza kusema Bwana akamkumbuka Hana. Bwana akukumbuke mchana wa leo. Ikiwa ni dhambi unayopambana nayo, unahangaika nayo, unasumbuka na dhambi. Yule kijana nilipokutana naye akaniambia, Pastor, sina matatizo mengi. Mimi shida yangu ni moja tu, ni uzinzi, na sasa pastor nitafanyaje? Nikamwambia kwa nini? Akasema, pastor, sasa tutafanyaje? Hawa tena siku hizi wanakuja wenyewe pastor, mimi nitafanyaje? Yaani mimi nitafanyaje? Nikamwambia sasa itakuwaje? Sasa well, I think God will have to consider this. Anasema Mungu atalifikiria hili jambo. Yeye aendelee na zinaa, Mungu atafikiria. Mungu ameshafikiria. Ukiendelea na dhambi utaangamia. Ameshafikiria tayari na ameshatoa mwelekeo tayari. Yule kijana, I think, Pastor, I think God will have to consider this. I don't know. I think God will have to consider this. Niko hapa kukuambia Mungu ameshafikiria ya kwamba anataka umchague na kutembea katika mapenzi yake. Ameshafikiria ya kwamba anataka akukumbuke katika dhiki yako. Sijui shida yako, lakini najua mtaalamu wa kushughulika na shida. Inaweza kuwa dhambi, inaweza kuwa uchumi, inaweza kuwa elimu, inaweza kuwa ada. Sijui shida yako, inaweza kuwa familia. Iko familia ambayo kama Yesu asipoingilia itaparaganyika, itaharibika. Hakuna masikilizano. Sijui shida yako, labda ni watoto, labda ni wazazi. Sijui tabu yako, labda shida yako ni biashara yako. Sijui shida yako, labda shida yako ni mahali pa kazi. Sijui shida yako, labda ni afya yako. Siku hizi watu ni wagonjwa wagonjwa, kila unayemkuta ni mgonjwa. Na ndio maana watu wamegundua kutangaza madawa. Na mmoja juzi akaniambia, daktari akaniambia, unajua pasta, moja ya project ambayo haitapata ushindani ikashindwa ni hii project ya afya za watu. Watu hawatapona wote hata siku moja, wataendelea kuwa wagonjwa, na wengine ni wagonjwa na wengine wanadhani ni wagonjwa. Siku moja nilikuwa tu stendi hivi nikaona jamaa anakuja anauza dawa, dawa ya meno, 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 meno ya jogoo, meno ya meno, meno ya meno, meno ya fangasi, meno yanayouma na meno yatakayouma. Kabla amalize nikaona watu wameinua mikono wanasema nipe hiyo dawa, nipe hiyo dawa, nipe hiyo dawa, nipe hiyo dawa. Maana sasa utajuaje kwamba meno hayatauma? Maana yeye anauma meno yanayouma na yatakayouma. Rafiki yangu Kahurananga kila mara alinifurahisha, nilikutana naye, ulikuwa ukimwambia wakati tunasoma naye, ukimwambia Kahurananga vipi mambo, Kahurananga anarukaruka, anasema safi sana, anarukaruka. Lakini kwa nini nikwambie leo, hata watu ukiwasalimia uwe na tahadhari. Usimshike mtu mkono hivi ukamtikisha sana. Usimshike hivi hakuna safi sana. Ukimshika hivi unaweza ukashangaa anaanguka chini, pressure imepanda. Watu ni wagonjwa wagonjwa. Unasikia tu kidogo unasikia yule ameanguka amekufa, baba yule amekufa. Watu ni wagonjwa wagonjwa, watu ni wagonjwa wagonjwa, watu ni wagonjwa wagonjwa. Sijui shida yako. Lakini Hana akamwambia Mungu, unikumbuke, unikumbuke, unikumbuke. Siku hizi huwezi kumshika mtu mkono pia, hujambo sana, akisema hujambo sana, hujambo sana, utabaki na mkono, mtu ataanguka. Wewe uwe na tahadhari. Siku hizi inafaa kabisa ile hai hai, mambo poa, mambo poa, maana utauliza uliza utapata shida. Hana akasema unikumbuke. Mchana leo ombi letu liwe Mungu unikumbuke. Si kana kwamba amekusahau, si kana kwamba hajui, si kana kwamba hajui, lakini Hana akasema ninalo ombi Ninayopata, mateso ninayopata, matusi ninayopata, ninadhalilika, ninaumia. Akamwambia Bwana unikumbuke. Ombi lake likakutana na ombi la Mungu. Mungu anataka mtumishi na Hana anataka mtoto. Ikiwa ombi lako litakutana na Mungu, umepata. Semeni amina. Semeni amina. Ombi lako likikutana na Mungu, umepata. Kama unataka upate ili uturingishie, unaweza usipate. Utasubiri subiri kidogo. Lakini kama unataka upate kwa ajili ya utukufu wa Mungu, upate. Jamani upate. Jamani upate. Jamani upate. Wako watu wamefanya kazi miaka 30, miaka 40 huko kwenye chumba cha kupanga. Sasa na wewe upate. Upate nyumba, upate nyumba. Sasa upate. Hata hamjanielewa. Ninasema hivi, upate. Sijui haja ya moyo, lakini upate. Sijui haja ya moyo, lakini upate. Labda ni mitihani, wakati mwingine mitihani inakuchenga chenga, sasa ufaulu. Mpaka profesa aseme, kwani huyu ni yule yule au nimekuwa? Maana umepiga. Ufaulu kwenye biashara, kule katika sehemu yako ya kazi, kuwe na amani, kuwe na utulivu. Hata hivyo wewe lazima uwe na utulivu, kwa sababu wewe hata ukiroga hurogeki, maana una Yesu. Wengine wakiroga wanahangaika. Usije ukawa kama ile rafiki yangu aliyekuja akaniambia, Pastor, tumbo linaniuma hapa, maana niliroga zamani nilipokuwa sijamwamini Yesu niliroga. Kama uliroga zamani, ukishamwamini Yesu, uchawi haufanyi kazi kwako. Wewe sasa si wa kurogwarogwa, uko juu ya viwango vya uchawi. Uko juu ya viwango vya uchawi. Bwana akukumbuke mchana wa leo. Ni nani katika mchana wa leo anayesema nina mambo yangu mawili matatu, ninaomba Mungu anikumbuke? Inua mkono wako juu. Inua mkono wako, inua mkono wako juu. Bwana akufanyie jambo. Bwana akufanyie jambo. Staili atakayofanya sijui, lakini akufanyie jambo. Akufanyie jambo. Yale mambo yako mawili matatu akutendee katika jina la Yesu. Amen. Tutakwenda kuimba. Wakati tunapoimba ndipo tutatumia wakati huo kutoa, kuandika na kuleta mambo yale ambayo tunataka tuyaombee mchana wa leo na kuyaweka katika sanduku hapa. Wakati tutakapokuwa tunaimba ndipo tutakuwa tunaweka ile timu inayotuongoza kuimba. Njoni hapa mtuongoze kuimba. Wakati tunapoimba wimbo wa kitabu ndipo tutakuwa tukileta yale mahitaji yetu tuliyoyaandika. Maana ikiwa hujui unachotaka, hata Mungu akikupatia hutajua kumshukuru. Hutajua kumshukuru, lazima ujue agenda zako. Ikiwa ulishaandika si mbaya, ikiwa unaandika sasa si mbaya, ikiwa kwa namna fulani utaweza kuandika sawa, tutaomba. Lakini kama unaweza ukaandika mahitaji yako, yaandike wakati tunapoimba wimbo. Tunapoimba wimbo huu, wakati tunapoimba tutakuwa tukiimba. Wakati tunapoimba wimbo huu tutakuwa tukiimba na kumsifu Bwana. Tunapoimba wimbo tutakuwa tunaimba, lakini wale wenye maombi yao maalum, wale wenye maombi yao maalum, wale wenye maombi yao maalum, tutaimba wimbo namba 43, namba 43, kitabu kidogo. Wakati tunapoimba wimbo huo, zile agenda zako, yale mambo yako mawili matatu unayotaka kumwambia Bwana kwa maandishi, waweza ukayaleta wakati huo.
Maajabu katika maisha. Huyo ndiye Mungu wa baba zetu. Huyo ndiye Mungu ambaye Ibrahimu alimtegemea. Huyo ndiye Mungu ambaye alimbariki sana Musa. Baada ya miaka 40 akaongoza wana wa Israeli kwa miaka mingine 40. Huyo ndiye Mungu ambaye alimuongoza Ibrahimu kusema, ni kwa sababu ya damu ya Israeli sitaingia nchi ya ahadi, lakini nimemaliza mambo yangu na Mungu. Baada ya kurudia historia katika kitabu, baada ya kurudia historia yote yaliyotokea Musa ya dunia, lakini kwa sababu umekuwa mtii sana kwangu, umenitegemea, utaingia Kanaani ya mbinguni. Haleluya. Haleluya. Napoongea mchana leo, Musa yuko mbinguni, ni miongoni mwa mashujaa walioko. Haitapita muda mrefu nitatamani nimwone Musa kule mbinguni. Huyo ndiye aliyekumbuka akumbuke mambo yako, akumbuke miradi yako, akumbuke ishu zako, zile ishu zako ambazo huwa unasema humfichi marafiki yako, ambazo kwa kweli unawaficha marafiki. Mungu akutendee kwamba atatenda sana, kwamba atatenda kwa staili gani, sijui atakavyotenda, lakini kwamba atatenda ninajua atatenda. Huyo ndio Mungu. Tutasogea katika boksi hilo, tutalishika na tutaomba kwa Mwenyezi Mungu. Tutaomba kwa Mwenyezi Mungu. Yule ambaye kwa sababu ya dhambi alimtuma Yesu Kristo akaja katika sayari hii, ambaye Isaya anasema kwa kupiga kwake sisi tumepona. Isaya anasema kwa kupiga kwake sisi tumepona. Yule ambaye siku ya Ijumaa walimwangika katika msalaba, siku ya Ijumaa walimtemea mate, siku ya Ijumaa walimtemea mate na kumwaibisha, siku ya Ijumaa walichoma. Lakini siku ya Jumamosi, siku ya Jumamosi akabaki kaburini. Lakini siku ya Jumapili alfajiri amefufuka. Inapokea mchana leo, kaburi lake liko wazi, kaburi lake liko wazi, kaburi lake liko wazi.
Napoongea mchana leo, kaburi lake liko wazi, amefufuka, ameshinda, hayukushikwa na nguvu, hakushikwa na nguvu ya mauti, hayuko kaburini, ameshinda mauti. Ikiwa ni dhambi, akupatie ushindi. Ikiwa ni ugonjwa, akupatie afya. Hicho kilio chako Bwana akutendee kwa rehema, akutendee kwa neema katika mchana wa leo. Wazee wa kanisa wataomba, wazee wawili wataomba miongoni mwa wazee, na mimi nitamaliza, lakini amini kwamba Bwana atakutendea. Kabla wapo, tumia dakika moja, tumia dakika moja, tumia dakika moja kuomba. Kila kichwa kiinamishwe, kila jicho lifunguke. Omba, omba kimoyomoyo kwa dakika mbili, taja shida ya moyo.
Masaa haya mazuri, masaa ya ibada ya Sabato ya leo, tupo chini ya dari yako tukijielekeza katika kitabu cha Mungu wa mbinguni, tukirudisha sifa na shukrani makuu mbele za Mungu tena maishani. Mungu wetu watambua kila mmoja wetu aliye ndani ya hekalu hili. Madhaifu yetu wanatambua na kusihi na kuomba ya kwamba kila mmoja wetu akukumbusha udhaifu wako kwa utamke mbele za kitabu cha enzi, na wewe umepatia nguvu ya kushinda udhaifu wako. Baba wa mbinguni, Sabato ilitengwa kwa ajili ya baraka. Watumishi wako wakaweka mikono yao katika sanduku hili na kusihi na kuomba ya kwamba ni baraka ambayo mabinti zako wameiomba ambayo umewapatia ukatende Mungu. Ukawa hii ni ishara tu, ila wewe mwenyewe ukaweke mkono katika sanduku hili na hatimaye ukasome kila jumbe la barua ambayo imeandikwa kwako na ukajipatia mapenzi yako. Mungu, katika kitabu cha Marko 11 fungu la 24 Yesu Kristo fungua ulimwenguni walio wanafunzi ya kwamba wanapoomba yale ambayo wanayaomba waamini ya kwamba yamekuwa yao na wamepokea. Kila aliyeweka ombi katika sanduku hili, kila ambaye amekuja katika hekalu hili kuabudu siku ya leo, na kusihi na kuomba upatie imani ambayo itakuwa imejengwa kwako na hatimaye agizo lile ambalo wapatia wanafunzi likatimilike kwetu. Kila mmoja kuamini na hatimaye ukajibu shetani. Baba wa mbinguni, hatujui nani anahitaji nini, nani anahitaji nini, lakini wewe unajua. Na kusihi na kuomba kwamba ukatende. Lakini Mungu iliyo tunaliona kwamba sisi sote tuliopo hapa pamoja na familia zetu, ndugu, jamaa na marafiki, siku ile ijapo tunapopata vya ulimwengu huu, lakini pia usikose mbinguni. Mungu wa mbinguni, tunyamaze tuamini ya kwamba haya yote unakwenda kuyatenda na mengine umekwisha kuyatenda kwa utukufu wa jina lako kupitia jina la mpendwa mwanao Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.
Mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, tunakushukuru kwa sababu ya mchana huu. Tunasema asante kwa sababu umesikia kuomba kwetu na umejibu. Tunakushukuru kwa sababu watoto wako kuanzia aliye mdogo mpaka aliye mkubwa amepiga hatua ya imani, jina lako kwetu. Hata kuleta maombi na kuweka hapa Bwana ni hatua ya imani, wakiwa na jambo maalum la kukueleza. Asante Yesu kwa kuwa umesikia na umejibu. Kama ulivyojibu Hana ambapo katikati ya makutano walipokuwa wanaenda hekaluni alikwenda na jambo maalum, nasi tumekuja na mambo maalum katikati ya ibada ya leo. Tunakushukuru kwamba umesikia Bwana. Bariki kuanzia aliye mdogo mpaka aliye mkubwa. Kila ombi ambalo limeandikwa Bwana, tunakushukuru kwamba ndani ya siku hizi 10 unakwenda kutenda katika nguvu na uwezo wako. Na pale ambapo umetufundisha kusubiri, tupe roho ya kusubiri na imani ya kwamba umekwisha kufanya na utafanya. Asante kwa sababu utatubariki, maana tunaomba kwa imani katika Kristo Yesu.
Watatu wakija utasikia. Sasa tumeamua kanisa zima kuja kwako, tunaomba ututendee. Visiwa vyetu vimeshika sanduku katikati ya mikono yetu, tunaomba mkono, tunaomba mkono, mkono wako ushike hili sanduku. Na haya mambo, hizi hoja, hizi dondoo zilizoandikwa na wapenzi wako, tunaomba uwajibu, watendee Bwana, si kwa sababu ya wema wao, lakini kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo. Wako wengine hawakuandika, lakini wana vilio ndani ya mioyo yao. Watendee kwa neema, watendee kwa fadhila. Ikiwa ni ugonjwa, ikiwa ni shida ya namna yoyote, tunaomba ushughulike. Lakini baada ya baada zote, uturuhusu tusimamie kwa watu wazima. Asante kwa kutusikia, asante kwa kutujibu, asante kwa vituko, miujiza na maajabu ambayo unaendelea kufanya kwa watoto wako. Tutaendelea kukushangilia na kukusifu kwa sababu ya yale mengi unayotufanyia. Tukumbuke, tukumbuke katika jina la Yesu. Amen.
Basi tumefika mwisho wa ibada yetu. Niwakumbushe wakati wa mapumziko ya mafupi ile kanda ya
Wakati tunatoka kiongozi
Siku sita zimepita, Sabato tena karudi, shangilie roho yangu, itukuzwe Bwana.
Wachovu kwake roho yatulizwa kupita siku nyingine. Moyo wetu furahi na kutoa shukrani, ujalizwe ile yasiyopita kamwe. Roho hiyo ya rohoni